Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Unapoendesha chombo cha moto, asilimia kubwa ya wengi tunaangalia tu mbele, mira hatukumbuki kuziangalia. Na mira tunashauriwa kila baada ya sekunde 5 au 10 lazima uwajibike kuangalia mira ya kushoto, ya kulia na mira drive ya katikati. Unaona? Gari yako inatokana na aina ya gari. Gari yako itakuwa na mira tatu: mira ya kushoto, mira ya kulia na mira drive ya ndani. Unaona? Mira ya kushoto inakuwezesha kuona kushoto ubavuni, kuona kulia ubavuni. Lakini mira drive hii inakuwezesha kukadiria umbali ulikotoka nyuma. Na kioo cha mbele kinakuwezesha kuona au kukadiria umbali kutoka ulipo na unakokwenda. Sasa unapoendesha chombo cha moto, usirizike tu na kuangalia mira tu ya kushoto, kulia na hii katikati. Tambua kwenye gari kuna maeneo ambayo tunasema maeneo pofu. Eneo pofu. Eneo pofu ni eneo ambalo kuweza kuliangalia unaambiwa usiangalie eneo pofu zaidi ya sekunde 2 au 1. Yaani unapoliangalia hilo eneo usitumie zaidi ya sekunde 2, mwisho sekunde 2. Ukiangalia kwa sekunde nyingi, tegemea kwamba unaweza kusababisha ajali. Unaona? Sasa tukiangalia tuweke gari pale, mtu akuulize eneo pofu kwenye gari ni sehemu gani? Hakuna pameandikwa eneo pofu kwenye gari. Eneo pofu kwenye gari, ukiangalia eneo hili inakusaidia katika mazingira ambayo mira zenyewe hazifanyi kazi. Kuna mazingira unaweza kufika, kwa mfano umetokea hapo kwenye barabara ya parking pembeni, unaingia barabara kuu, gari umeliweka mshazari, limekaa mshazari, lakini unategemea kuingia kwenye barabara kuu. Tukiangalia mira, unaangalia nyuma ulikotoka. Unaona? Na kwenye kuendesha gari hairuhusiwi kutoa kichwa nje kuangalia kwenye kioo cha mbele, kioo cha milango ya mbele. Ukitoa kichwa nje umekosea. Unalazimika kuangalia maeneo pofu, ni kuangalia kioo cha mlango wa nyuma upande wa kulia na upande wa kushoto. Kioo cha mlango wa nyuma. Kuangalia kioo cha mlango wa nyuma lazima unapitia, yani unaangalia kupitia hapa kwenye shingo hapa. Maana yake si umeshika steering hivi, ili shingo unaligeuza kwa spidi, unaangalia hivi, utakiona kioo hiki. Na ukiona hiki kioo hapa utamuona huyu ambaye yuko kwenye ubavu wako. Kuna wakati mwingine anaendesha aliyoko nyuma anaweza kaja kajibana kwa hapa pembeni. Hata ukiangalia mira unaweza kuona taa zake tu. Lakini kulikadiria ile gari kwa ukubwa, uliangalia kwamba ili gari ambalo liko karibu yangu hili lina ukubwa gani, au kama yuko karibu yangu hapa, ikitokea kanisababishia ajali akakimbia, nina uwezo wa kuzisoma plate number. Unaona? Kwa lazima tuangalie. Na kuna mazingira mengine unataka kuhama kutoka kulia kuja kushoto, lakini mira ukiiangalia haikuonyeshi vizuri. Unalazimika kuangalia kioo cha mlango wa nyuma kushoto ili uweze Muona huyu anayekusogelea karibu, lakini ukiangalia mira zitakudanganya. Unaona? Pia sio maeneo pofu tu, lazima uwe na uwezo wa kutazama vioo vya pembeni vya mbele yako, hata kama vimefungwa. Utakuwa unaangalia, unawezekana kuna gari nyingine ikaja mkaenda sambamba. Lazima uwe unamwangalia anafanya nini, tabia zake ni zipi. Anaweza mkawa mnaenda sambamba, lakini akawa akakufanyia vitendo vya ajabu. Anakusogelea na kubana. Yaani anakusogelea kabisa na kubana. Sasa anapokubana anaweza akakusababishia mira zikagongana, zikigongana zikasababisha vile vioo vya ndani vikapasuka. Unaona? Na hayo maeneo, mfano kwenye maeneo ya barabara ambazo ni nyembamba, lakini ni njia ni one way, lakini na leni mbili, barabara nyembamba, nyote mnaenda hivi. Yeye wewe umekaa hapa kwenye leni yako, lakini yeye analazimisha kuja hapa. Unaona? Au wewe unaendelea safari yako, yeye anatoka huko na kuovertake. Anapo overtake hajakadiria mazingira na umbali wa ile gari anatoka upande wa pili. Ameshajaa hapa, yuko sambamba na wewe, lakini huku kuna gari inakuja. Si ndio? Ili ajali isitokee, asababisha ajali, anakuja kukubana wewe. Anapokubana anaweza kaja akachuna gari yako. Unaona? Na wewe tena lazima uangalie. Huyu ameovertake katika mazingira si salama, hajakadiria. Mimi niko kwangu hapa na anazidi kunibana, ili siepushe ajali. Unasimama. Ukisimama maana yake unamwacha yeye apite, msiendelee kuumizana. Mwache apite aondoke. Unaona? Kwa lazima tuwe na uwezo wa kuangalia hivyo. Lakini asilimia kubwa ukiwa barabarani unaweza kumaliza hata dakika 30 hujaangalia mira hata moja. Yaani ile kidogo tu kuangalia mira kushoto, kulia. Na kuona mbele mita 100 na kuona nyuma mita 100 inakusaidia wewe kukadiria umbali. Unaona? Unashauriwa unapoendesha chombo cha moto ukiwa kwenye spidi fulani, kadiria umbali wa wewe ulipo na gari ambalo liko mbele yako, ili unapoweka umbali, unapokadiria umbali, itakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Endapo yule wa mbele akisimama ghafla, wewe ulishakadiria umbali, hapa nilipo, hata yule akisimama ghafla, mimi nitakapokanyaga breki za dharura sitoweza kumfikia. Unaona? Kuna wakati mwingine unapoendesha usipoweka umbali, unaenda na spidi, unakimbia kabisa, unamsogelea yule wa mbele, tunasema ni kula mkia. Yaani unamsogelea, yeye yuko hapo, wewe uko hapo. Sasa atakaposimama ghafla, wewe ukikanyaga breki za dharura, usimami pale pale, lazima gari move. Inaposota inakuja kumgonga. Na ukimgonga uweze kueleza kwamba oh, nimeugonga sababu wewe ulisimama ghafla. Nilisimama ghafla yeye. Wewe wakati mimi nasimama ghafla uko umbali gani? Unaona? Kwa lazima uweke umbali. Naendesha chombo changu, lakini mimi hapa nilipo na yule aliyekuwa mbele na huyu aliyekuwa nyuma nishawakadiria. Huyu wa nyuma atakapofanya tendo la kuovertake, asipowakadiria umbali anaweza akachuna gari yangu. Mimi namwangalia, wewe unataka kuovertake hapo ulipo, ukihamisha tu gari unaligonga, mimi naongeza speed. Sasa overtake unavyo wewe. Na huyu wa mbele tena unamwangalia. Unaona? Kwa mfano, dereva daladala, tabia zao tunazifahamu. Anaweza kusimama, anapoona abiria anasimama na huko speed. Na anaposimama anasimama ghafla. Unaona? Na pia kutazama mbele inakusaidia Kuondoa yale matumizi ya nguvu, yaani matumizi ya kukanyaga breki kwa nguvu. Tunapokuwa barabarani hayo yanajitokeza, tunaendesha, mwalimu anaweza kukwambia bwana, kutokana na mazingira hii barabara speed limit 40, usizidi. Tunatumia 40. Haya, twende. Tunatembea. Tunavyoendesha barabarani tukaona alama, lakini watu wengi hatuzioni. Tunaangalia, tunaona alama ambayo inakwambia, unakuta iko hivi, inaweza ikawa hivi hivi, kwamba hii inakwambia kuna tuta, alafu kuna kivuko cha kwa miguu. Hizi ni alama mbili, lakini ziko kwenye kundi moja. Kuna kundi la onyo ambao alama zake inakwambia punguza mwendo, chukua tahadhari, mbele kuna tuta na kivuko cha kwa miguu. Na alama za kundi hili zinawekwa umbali kutokana na mazingira, mita 30, mita 50 na mita 100 au 200 kutokana na mazingira nini ya barabara. Lakini sana sana kwenye maeneo ya makazi ya watu na miji zinawekwa umbali wa mita 30 mpaka 50 na 100. Mita 100, kuanzia mita 100 mpaka 200 ni nje ya makazi ya watu. Sasa kama alama ameweka hapa, kuanzia hapa ilipo mpaka kwenye eneo lenyewe husika, kwenye ujumbe wenyewe tuta au zebra, ni umbali wa mita 30. Si ndio? Maanake mimi naendesha, nimeziona alama. Alama haiwezi kukupa picha, unaona, ya kujua kwamba lile tuta la mbele lina kimo kiasi gani. Haiwezi kukupa hiyo. Kwamba kuandikie kuna tuta, alafu kuandikie pale kwamba bwana, kulingana na tuta hili lina kimo cha inchi au kimo fulani. Hawaandiki hivyo. Wewe ndio unapaswa ukadirie. Kwa hiyo nimepewa ujumbe kwamba kuna tuta mbele na kivuko. Manake mimi pale pale alama ilipo ndio napaswa nipunguze nini? Mwendo. Ninapunguza mwendo, ninabadilisha na gia, ninaenda taratibu. Sasa hapa nilipo mita 30, nikishaanza kwenda taratibu, naangalia mbele sasa ambako kuna tuta lenyewe. Nikiangalia mbele, manake nimeambiwa niwe na uwezo wa kuangalia mita 100, naliona lile tuta. Nikiliona nalikadiria kwenye akili yangu, lile tuta ni kubwa kiasi fulani, lina kimo kiasi fulani.
Ewe Mtanzania, epuka ajali zisizo za lazima. Karibu New Vision VTC Driving School ujifunze udereva bora na wa kisasa zaidi.
Je, gari yangu jinsi ilivyo inawezekana iko chini sana, pale ninaweza nikapanda?
Karibuni sana.
Na kama gari napanda pale, ili nisiharibu chombo changu, ninapanda, nipande kwa spidi gani? Nitapanda kwa spidi 10. Spidi 10. Haya, maamuzi na kwenye akili. Je, hiyo spidi 10 ni ya gia ngapi? Moja. Bwana, naenda na akili hiyo. Nikishakaribia kutoka kwenye tuta umbali aidha wa mita 5, natekeleza yale maamuzi. Napunguza spidi mpaka nakuja spidi 10, naweka gia namba 1, naachia clutch, maana gari inaenda. Ishafika kwenye tuta pale, ninapanda, ishapanda, mimi naendelea na yaani tuta, gari ishapanda, naangalia tena mazingira ya mbele tena, umbali wa mita 100. Kule nakokwenda tena kuna nini? Kuko salama. Haya, naongeza mafuta. Unaona? Kwa hiyo ukitazama mbele inakupa picha ya kile ambacho unakiona mbele, alafu nikitafasiri kwenye akili kile nilichokiona mbele ni kitu gani. Sasa ukishatazama mbele mita 100, lazima utambue kile ulichokiona mbele. Nimetazama mbele mita 100, kuangalia mbele nimeona kuna watu.
Pembezoni mwa barabara. Umeona watu watambue wale watu ni akina nani? Ni wazee? Ni watoto? Au ni wanafunzi? Nikishawatambua kwamba wale ni watoto wa shule, wanafunzi, maana yake nakwenda na akili kwamba wale unaona mbele ni wanafunzi. Tabia nakuja sasa na tabiri wale wanafunzi tabia zao ni zipi wanapokuwa kwenye mazingira ya barabara. Tabia zao ni hizi. Kama tabia zao ni hizi, hawaangalii usalama wanapovuka barabara, mimi naenda nao kwenye akili. Haya, napunguza. Hawaangalii usalama, mimi kwenye akili yangu naamua maamuzi. Bwana, mimi nitapunguza mwendo pale au nitasimama pale, nitasimama. Naenda taratibu, ninapunguza spidi. Nikikaribia pale, ninatekeleza uamuzi wangu nilioamua kwamba hapa nasimama. Nafika mazingira yale unasimama, unaruhusu wanavuka, unaendelea na safari yako. Sasa kama ukutazama mbele au ulitazama ukashindwa kuwatambua na ukashindwa kutabiri tabia zao na ukashindwa kuamua kwenye akili yako, pale nikifika nitaamua hivi. Na ukishindwa kuamua kuweka kwenye akili nitaamua kitu fulani, ndio yale unafika pale unakanyaga breki za nguvu. Unapokanyaga breki za nguvu, tegemea kuna mwingine nyuma na yeye anakuja spidi hizo hizo unazotembea. Unasimama ghafla naye anasimama ghafla na kugonga. Unaona? Na usipotekeleza haya ukafanya maamuzi ya dharura, mfano ukanyaga breki kwa nguvu. Unapokanyaga breki kwa nguvu, sio kwamba tu gari itasimama, itasimama, lakini kuna vitu vingine kwenye gari vitaathirika. Mfano matairi. Matairi yatawahi kuisha kwa sababu unatumia uendeshaji wako, unatumia nini? Matumizi ya dharura, unakanyaga breki za ghafla kiasi kwamba mpaka tairi zinaserereka kwenye lami, lami na inamaliza tairi. Unaona? Kwa utakuwa unanunua tu matairi kila wakati, yanawahi kuisha kwa sababu uendeshaji wako. Unaona? Kwa hiyo lazima tuwe na uwezo kuangalia mbele. Sasa kwenye udereva pia kujihami, lazima sisi madereva tuwe na mawasiliano. Mawasiliano. Katika mawasiliano, kwenye udereva tunasema mawasiliano yapo ya aina mbili. Kuna mawasiliano aina mbili. Kuna mawasiliano dereva na chombo chake. Mawasiliano ya pili, kuna mawasiliano ya dereva na watumiaji wengine wa barabara. Yaani dereva lazima una uwezo wa kuwasiliana na chombo chako, lazima dereva una uwezo wa kuwasiliana na watumiaji wengine wa barabara. Tunaona? Ndio maana katika mawasiliano ya dereva na watumiaji wengine, unapokuwa baba unakutana na dereva mwenzako na kuonyesha ishara. Anakuashia, anakupigia honi, anakuashia taa zinamulika hivi, anakuashia fulu, anakuonyesha ishara za mikono. Hayo yote ni mawasiliano. Lazima utambue huyu dereva akimfanyia hivi anamaanisha nini. Lakini hayo yote mawasiliano kwenye sheria hayapo.
Unaona? Lengo tu ya yale mawasiliano ni kufanyaje? Ni kudumisha urafiki na upendo tunapokuwa barabarani. Kwamba dereva mwenzako anakuashiria, bwana, nenda taratibu, kule mbele kule barabara si salama. Unaona? Lazima uelewe anakuonyesha ishara gani kwamba huyu bwana aliniambia nipunguze. Au katika mazingira unamuomba dereva mwingine anakuonyesha ishara, bwana pita. Unaona? Sasa tusipojua mawasiliano hapa, lazima ajali itokee, na sisi lengo letu ni kuzuia nini? Ajali. Pia mawasiliano ya dereva na chombo chako. Sasa wewe, sasa huyu dereva mwingine, mtumiaji mwingine tutamweka pembeni. Wewe na chombo chako ndio uko ndani ya gari. Lazima ujue mawasiliano ya kati ya wewe na gari lako, unawasiliana vipi? Na haya mawasiliano ya wewe na chombo chako yatakusaidia kuweza kugundua changamoto zinazotokea kwenye chombo chako. Na ukishagundua sifa ya dereva, ukishagundua chombo chako kina hitilafu hii, inatakiwa kwanza, kabla hujamuita fundi, wajibika wewe mwenyewe kwanza kutengeneza.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.